Shangwe na vigelegele.
Piga makofi. Makofi, makofi. Upendo wa Mungu Baba ni wa, upendo wa Mungu Baba ni wa, upendo wa Mungu Baba ni wa.
Ni wa ajabu, ni wa ajabu, ni wa ajabu,
Waweza kwenda mbele, waweza kwenda nyuma, waweza kwenda juu, waweza kwenda chini, upande upande wa mataifa yote. Waweza kwenda mbele, waweza kwenda chini, waweza kwenda juu, waweza kwenda chini, upande upande kwa mataifa yote. Upendo wa Mungu Baba ni wa, upendo wa Mungu Baba ni wa, upendo wa Mungu Baba ni wa.
ni wa ajabu, ni wa ajabu, ni wa ajabu,
Waweza kwenda mbele, waweza kwenda nyuma, waweza kwenda juu, waweza kwenda chini, upande upande kwa mataifa yote. Waweza kwenda mbele, waweza kwenda nyuma, waweza kwenda juu, waweza kwenda chini, upande upande kwa mataifa yote. Upendo wa Mungu Baba ni wa, upendo wa Mungu Baba ni wa, upendo wa Mungu Baba ni wa.
ni wa ajabu, ni wa ajabu, ni wa ajabu.
Waweza kwenda mbele, waweza kwenda nyuma, waweza kwenda juu, waweza kwenda chini, upande upande kwa mataifa yote. Waweza kwenda mbele, waweza kwenda nyuma, waweza kwenda juu, waweza kwenda chini, upande upande kwa mataifa yote. Piga makofi.
Hey! Hey! Hey!
Shangwe, haleluya, shangwe, nasema haleluya.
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 Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacheni tuombe. Baba mwenye uzima, katika jina la Yesu tunakuabudu, tunakutukuza kwa maana wewe ni Mungu. Asante kwa ajili ya wakati na majira haya uliotujalia Baba kufika. Tazama Baba, umetujalia kuweza kufanya mafundisho sehemu hii, ikiwa ni kwa ajili ya kupata kutaka kuimarika zaidi. Nawe Bwana umepata kuweza kuwaongoza walimu waliotangulia, umepata kuweza kuwapa neno lako, nalo limepata kutoka kwa vinywa vyao. Baba, yote ni kwa ajili ya kuweza kutaka kuimarika. Nasema ni asante kwa kuwa Baba umetuongoza vyema. Ni wakati na majira ambapo na mimi niko mbele ya watu hawa, si kwa kuwa mimi ni bora, lakini Yesu umenichagua nikasimame mahali hapa. Nipe cha kunena ili yote nitakayoweza Baba kuyatamka mahali hapa yakalitukuze jina lako ukiwa katika kiti chako cha enzi. Nazikataa nguvu zote za giza, kila roho ya uziwi, roho yote ya madharau, roho yote ambayo Bwana ni ya kiburi, ninaiseta na kuivunja nikiharibu katika jina la Yesu Kristo. Mwokozi, tuongoze Baba kwa wema wako, simama kwa kila mmoja wetu Bwana. Wote watakaoweza kusikia yote nitakayoyanena wasitoke jinsi walivyokuja. Nasema ni asante kwa kuwa unaweza, asante kwa kuwa utazidi kuwa nasi. Kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amin. Mnaweza tafuta mahali mkae.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza kwa kujitambulisha. Kwa majina naitwa Rogers Rua. Mimi ni mzee katika kusanyiko hili. Mimi ni baba na watoto tu wengi. Nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Haleluya. Basi ninaamini kwamba kipindi utoke huko mpaka ufike mahali hapa, kuna kitu ulikuwa unakitafuta. Hicho kitu ambacho ulikuwa unakitafuta ndicho hicho ambacho tunakizungumzia hapa. Hivyo we kazi yako itakuwa ni kutega sikio ili ukapate kuweza kusikia kile ambacho Yesu ametumana mchana wa leo. Walimu wengi wameshapita mahali hapa, mmeyasikia tu mengi, maonyo na mambo mengi ambayo ni ya kujenga. Hakika kama mnaweza kuyafuatilia na kuyazingatia yote yaliyoweza kunenwa mahali hapa, basi ninaamini mtu hawezi kuharibika ama hataharibika katika kipindi ambacho kitakuwa hakistahili. Haleluya. Ben, unaweza niambia hawa wengine wako wapi? Kwa sababu sawa, ibada inaanza na watu wawili. Ibada huwa inaanza na watu wawili. Mungu anasema kwamba palipo wawili au watatu, basi wakikusanyika kwa jina langu na mimi huwa nipo. Kwa hivyo hii inasema kwamba ibada inaanza na watu wawili. Lakini hata pamoja na hivyo, kuna uzuri wa wingi wa watu, kwa sababu hatutaki kuhubiria viti, tunataka kuhubiria watu. Hiki tunachokinena ni kwamba kiweze kuingia ndani ya masikio ya watu. Kiti kinangoja kuondolewa na kupelekwa mahali, lakini wewe una uwezo wa kujiondoa na kujipeleka mahali unapoona ni bora. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshajitambulisha, nafikiri kufikia sasa mimi si mgeni kwenu, na nitapita hapa na pale, huenda nitayazungumza mambo kadha wa kadha, ikiwa mengine yamekwisha kuzungumzwa na labda mengine itakuwa bado, lakini pia nitapeana maandiko kwa ajili ya tusije tukawa ni kama tutakuwa tunaongea hadithi. Tusije tukawa tunaongea hadithi nikawa ni kana kwamba naongea hadithi za kwangu ama naongea zile hadithi tunaziita za kina Alfulela Ulela, vitabu vile vya social huko mnakosoma, unasoma kitabu tu ambacho okay, hata kama kina mafunzo lakini yale mafunzo hayatoki kwa Biblia. Kwa hivyo tutakuwa tunaenda na kuna baadhi ya sehemu ambazo zimeshapitiwa na watumishi walionitangulia, lakini nitapeana kwa maandiko ndio upate kujua kwamba yalikuwa yanazungumzwa si kwa ajili ya kuzungumzwa tu, lakini yako na maandiko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi ambao huwa wanachukia kuonywa. Bwana Yesu asifiwe. Wanachukia kuonywa. Kwa hivyo yeye ni mwanafunzi lakini hataki kuambiwa na mwalimu kwamba hiki na hiki unachokifanya hakifai. Na Biblia inasema kama tukichukia kuonywa, basi ndipo sisi tutakuwa wana wa haramu. Inasema tukichukia kuonywa ndiposa tutakuwa wana wa haramu. Yaani kuwa mwana wa halali ni yule anayeonywa, kwa sababu kupitia kwa kuonywa ndiposa mtu mwingine ameimarika leo. Kama isingekuwa kwa kuonyana kwamba hiki na hiki hakifai, basi sahihi kungekuwa kuna watu waovu. Na wale watu waovu wengi unaowaona sahihi ni kwa sababu ya kuwa hawakuyazingatia maonyo ama labda pengine hawakukutana na hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitatembea hivyo katika hali ya nitagusa tu hili, nitagusa lile, lakini nia yangu ni nzuri sana kwako. Nataka upone. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu nikikuacha wewe utasikia raha sana, kwa sababu sijalizungumzia la kwako. Utasikia vizuri, utasikia amani kwa kuwa ninazungumzia mambo mengine. Kuna andiko katika kitabu cha Mithali inasema, zizi ni safi ambamo hamna ng'ombe. Yaani zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe. Lakini anasema kwamba nguvu za ng'ombe zina faida kubwa. Yaani anasema zizi ni safi ambapo hamna ng'ombe, lakini mahali ambapo kuna ng'ombe, ama anasema nguvu za ng'ombe zina faida kubwa. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kama kutakuwa hakuna ng'ombe, kutakuwa safi pale mahali, maana hakuna kinyesi cha ng'ombe wanakunya pale. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hata ikiwa labda kuna vijana pale hawatakuwa wanafagia wala nini, kwa hivyo hakutakuwa na usumbufu, kutaonekana kama kuna amani. Lakini anasema kwamba nguvu za ng'ombe zina faida nyingi kuliko ile kwamba hilo zizi ni safi. Inatuambiaje? Inatuelekeza ikisema kwamba tunaweza nyamaziana, sawa eh? Kwa sababu kwa mfano tunaweza kuwa hapa, nitazungumzia mambo mengine tu, hata naweza kunena kwa habari za prosperity kwamba tubarikiwe, tufanikiwe, mpate wanaume walio na magari makubwa, mpate watu ambao wana maesteti na majumba, alafu hawa ni watabirie kwamba watakuwa na mali nyingi, watapata wanawake walio na elimu kubwa, na ikuwe namna hiyo. Na naweza itoa pale kwa Biblia na nitakuwa nimehubiri nimemaliza. Lakini elewa lengo moja, mwanadamu yuko hapa duniani halafu ameahidiwa uzima wa milele. Kuna siku moja Yesu atarudi, halafu asiporudi kwa wakati kukukuta hapa, wewe utaenda, sawa, ama mimi nitaenda. Sasa wakati utakapoenda, unapeleka ripoti gani kule? Je, mauti imekukuta ukiwa katika hali gani? Kwa hivyo wakati ninaongea, kuna mwingine anaweza kunichukia sana, kuna mwingine mtu anaweza kukaza sura sana, akaona huyu ni kama ananinena mimi, lakini si kwa nia mbaya, ni kwa sababu nataka upone. Kwa sababu ukipona, kuna jambo moja linatokea. Unaona, unaweza kuimeza hii dawa. Si mnajua habari za kidonda? Okay, hatutumii dawa, lakini siku hizo za nyuma tulikuwa tukitumia habari za madawa, tulikuwa tukitumia dawa. Katika zile dawa zote za kidonda ambazo nilishawahi kuziweka siku hizo, hakuna dawa yoyote ya kidonda ya kuponya kidonda ambayo ulikuwa unaweza weka usikie haiwashi, imetulia, alafu iwe hiyo dawa itakuwa ni nzuri. Dawa nyingi huwa zinawasha kidondani, lakini katika ile hali ya kuwashwa ndio kwamba unapona hiyo. Haleluya. Kwa hivyo unaweza sikia vibaya kwa sababu kuna pointi zingine ambazo nikizigusa kuna mtu mwingine atasikia ni kama huyu anasemaje. Lakini ninanena hivi ili upate kupona, hata kama itakuwa inawasha, wewe makinika ukijua kwamba hiyo ndio dawa ili upate kupona, na ukivumilia utapona. Lakini ukikimbia hii dawa utakuja kutana nacho, utanikumbuka siku moja nilisimama hapa kwa madhabahu nikayanena haya. Haleluya. Nataka nipite haraka in summary. Kuna vitu vingi tu nitavigusia, mambo madogo madogo tu ambayo ni ya kawaida, lakini pia ni vizuri kuyaangazia. Ya kwanza ni maombi. Haleluya. Ya kwanza ni maombi. Nataka msomaji ambaye atakuwa anatembea nami haraka. Sitachambua sana, nitakuwa labda ninagusa andiko na labda ninaruka nasonga mbele mbele huko ili tupate pia kumaliza, kesho ni siku. Wafilipi 4:5 na 6. Msomaji, Wafilipi 4:5 na 6. Nimesema maombi kwa sababu gani? Tunahitaji kumuomba Mungu, na katika kila jambo tunalolitenda basi tumshirikishe Mungu katika hiyo, kwa sababu tukitenda mambo ambayo yatakuwa yako nje na yeye ama nje na maombi, ni kwamba tumejitengezea wenyewe, ni kwamba sasa tunajitegemea, ni Kwamba tumemweka Yesu kando. Soma.
Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 5 inasema, upole wenu na ujulikane na watu wote,
Ndio. Upole wenu na ujulikane na watu wote.
Bwana yu karibu.
Bwana yu karibu.
Mstari wa 6.
Ndiposa nilikuwa nasema kwamba unaweza fikiria maisha yanasonga tu hivyo yakiendelea, lakini inasemaje? Bwana yu karibu. Nasema Bwana yu karibu. Kama Bwana yu karibu, huyu kwa nini tunaambiwa huyu Bwana yu karibu? Ni kwamba aliahidi kwamba anaenda na atarudi. Je, utakutwa ukiwa katika hali gani? Ndiposa nimesema kwamba maombi, alafu lazima tuonyane kwa sababu ile siku ikaribu. Basi kama siku ikaribu, je, nikuache uje ukutwe ukiwa mchafu? Alafu mimi nikiwa kama baba, kama mwalimu niko hapa, alafu mimi nitamjibu nini Yesu? Nitamwambia kwamba mimi nilifanya kazi gani? Haleluya. Endelea.
Mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba
Ndio. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba
pamoja na kushukuru,
pamoja na kushukuru,
haja zenu na zijulikane na Mungu.
haja zenu, anasema, na zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ukiwa kama kijana, usije ikafika mahali Mungu amekulinda siku nzima na masaa na dakika zimepita nyingi, imepita barabarani, haukugongwa, haukutusiwa, haukupata jeraha. Imefika jioni umeshakula msosi, Masabo, umeshakula msosi au vipi? Alafu umerusha ndani, sasa we unaenda unajitupa tu kitandani kuja, alafu story inaishia hapo hapo. Nastahili tumuombe Mungu, tumshukuru kwa sababu ya wema wake anaotenda. Na tumeomba jioni basi, alafu tumelala, imefika asubuhi, kumekucha. Kuna kitu ambacho lazima kifanyike. Nimesema maombi, lazima tumuombe Mungu. Alafu baada ya hapo kitu gani kinachofuata? Ukishamuomba Mungu katika chumba chako kwa mfano cha kulala, alafu umeshatoka nje sasa, kinachofuata huwa ni nini? Nani anaweza niambia nini inayofuata? Labda umeshaomba kwako, umetoka nje, nini inafuata? Kitu gani kinafuata? Unaweza kutana na mtu pengine pale nje, anaweza kuwa labda ni mzazi, ama anaweza kuwa ni kaka, anaweza kuwa ni dada, na ama relative yoyote, shangazi, mjomba na vitu kama hizo. Unawasalimia. Kuna salamu, lazima tusalimiane. Kwa sababu gani? Salamu ina kazi yake inafanya. Ya kwanza, inaonyesha upendo. Salamu inaonyesha upendo kwa sababu wasiopendana hawasalimiani. Haleluya. Pili, inaonyesha kujali, inaonyesha kwamba unawajali wengine kwa sababu unataka kujua habari zao. Sawa? Kwa sababu ikiwa siwezi kukukaribia nikusalimie, inamaanisha ukiwa na lako la ndani huwezi kuniambia. Kwa hivyo kuna haja ya salamu, lazima watu wasalimiane. Umeamkaje dada, umeamkaje kaka, umeamkaje mama, na mambo kama hayo. Naanza na Bwana Yesu asifiwe, alafu namuuliza hali zake. Anaweza kuwa na jambo lake la ndani, lakini hawezi kukwambia ukiwa kule. Ni kweli ni uongo? Kwa mfano hivi, kuna watu wanaishi nyumba hiyo nyingine. Wakitoka hapo, wakati mwingine anaweza kutupata tumekaa hapa, alafu akawevu hivi. Sasa akiwevu akiwa kule, unaweza mwambia nimekesha, tumbo linanisumbua. Akiwa kule huwezi, lakini akikusongelea karibu, ndiposa unaweza mwambia kwamba ni kweli, lakini nasikia shida, kwa sababu kuna vitu huwezi kushout. Kwa hivyo zile salamu, hasa salamu za karibu ama salamu za mkono, huwa zinaonyesha kwamba unajali, inaonyesha upendo, na inaweza mfungua mtu akapata kukueleza mambo yake ya ndani. Kuna watu hawasalimiani, hasa watu wa Nairobi huwa hawasalimiani. Haleluya. Ni kweli watu wengi huwa hawasalimiani unless mtu amemjua Yesu, lakini wengi huwa hata kama milango inaangaliana hivi, anatoka kama vile panyabuku, anaenda zake, Alafu atarudi kwa nyumba yake, hataki kujua jirani anaendeleaje. Hata kama alikuwa amekufia kwa rumu, atasikia hizo habari akiwa kazini huko kwamba basi hapo kwenu, hapo unapoishi pamefiwa, na yeye ametoka hapo, lakini hakutaka kujua wala kitu kama hicho. Watu hawasalimiani, tunatakiwa kusalimiana. Ukivichunguza vitabu vya vilivyoandikwa na Paulo, karibu vingi ameanza na salamu na amemaliza na salamu. Wacha tushuhudie. Angalia kitabu cha Wakorintho wa pili 13, soma mstari wa 11. Nazungumzia salamu. Ni taratibu ambayo watu wanatakiwa wawe wako nayo. Kuna watu ambao huwa hawapendani, halafu mtu anaamka kumekucha kumekucha, anapitana na mtu ni kana kwamba anapitana na miti ama nguzo ya stima, kwa sababu huwezi kuisalimia nguzo ya stima ukaiambia habari ya asubuhi. Lakini sasa anapitana na mtu hivi aliye na macho na miguu, amevaa nguo, lakini anampita tu hivi ni kana kwamba yani hakuna kitu. Sawa eh? Huwa haifai. Soma.
Wakorintho wa pili mlango wa 13 mstari wa 11 inasema, hatimaye ndugu,
Ndio. Hatimaye ndugu,
kwaherini.
Hebu soma mstari wa kwanza 13, fanya hivi 13, anza. Ngoja ni confirm kitu hapa mara moja, alafu tuendelee. Wa pili moja, hiyo moja yenyewe, anza tu mstari wa kwanza.
Wakorintho wa pili mlango wa kwanza mstari wa kwanza inasema, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu, kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho, pamoja na watakatifu wote
Mstari wa kwanza ndio. Aha. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu, kanisa la Mungu lililoko Korintho, pamoja na watakatifu wote
walioko katika nchi yote ya Akaya.
walioko katika nchi yote ya Akaya.
Mstari wa pili, neema na iwe kwenu na amani
Ndio. Neema na iwe kwenu na amani
zitokazo kwa Mungu Baba yetu
zitokazo kwa Mungu Baba yetu
na kwa Bwana Yesu Kristo.
na kwa Bwana Yesu Kristo. Hizo ni salamu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni salamu. Yaani kabla aanze ule waraka na kueleza kwamba Mungu anataka hivi, Mungu anataka hivi, anaanza na salamu. Kwa hivyo lazima tusalimiane. Wakati kumekucha lazima tusalimiane. Tusije tukapitana hivi kana kwamba magari yenyewe yanasalimiana. Magari. Haujaona magari zinawashiana mataa hivi? Hilo sio ni salamu. Hizo ni salamu. Ukiona gari inafanya hivi na mwenzake naye anafanya hivi, hizo ni salamu. Yaani wanasalimiana kwa sababu hawezi simama wapeane mkono ni barabarani, lakini huwa wanafanya hivi. Hizo ni salamu. Sasa unapata Paulo katika nyaraka zake zote, kila akianza, kabla aweke ujumbe, lazima asalimie kwanza. Wewe unampita mwenzako ni gogo. Bwana Yesu asifiwe. Soma kile kitabu nilikuwa nakwambia sasa. Ndio hiyo hiyo wa Wakorintho wa pili 13 mstari wake ni wa 11. Ukisonga songa hapo ufike 14. Kimbia tu haraka.
Wakorintho wa pili mlango wa 13 mstari wa 11 inasema, hatimaye ndugu, kwaherini,
Ndio. Kwaherini,
mtimilike, mfarijike, nieni mamoja,
mtimilike, mfarijike, nieni mamoja,
mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi.
mkae katika amani, na Mungu wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi.
12.
Ndio.
Salimianeni kwa busu takatifu.
Salimianeni kwa busu takatifu.
13.
Ndio.
Watakatifu wote wawasalimu.
Watakatifu wote wawasalimu.
14.
Ndio.
Neema ya Bwana Yesu Kristo
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
Bwana Yesu asifiwe. Umempata, ameanza na salamu, alafu anamaliza akiaga, anasema kwaherini, alafu anasema mkae na amani, alafu anasema salimianeni kwa busu la upendo. Kwa hivyo kusiche asubuhi alafu wewe ukashika njia ukaenda zako, haujajua watu wa nyumbani kwenu wameamkaje ama watu wanaendeleaje. Kuna watu wana tabia hiyo, na hiyo tabia huwa si nzuri. Utaenda kuregeshwa huko njiani, umeshasafiri umefika mbali, unaambiwa huku mamako mzazi ameondoka. Alafu sasa si ati kwamba ameondoka baada ya wewe kuondoka, ni kwamba ameondoka usiku, lakini wewe umeondoka hukutaka kujua kwamba hawa watu wameamkaje. Ni tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zilikuwa ni salamu. Haleluya. Nitapitia tena mahali pengine panaitwa usafi. Mtumishi wa Mungu aliyetangulia amezungumzia habari za usafi, amenena tu mambo mengi, amezungumzia habari za usafi, lakini nitapeana maandiko yanayozungumzia habari za usafi, ndio wakati utakapokaa peke yako unaweza fuatilia habari za usafi. Mwanadamu katika shughuli zake ama tu hivi joto likishanini huwa anatoa jasho. Lile jasho huwa lina harufu yake, harufu chafu. Ikivundiana inakuwa uvundo wenyewe hasa. Ndiposa huwa tunatakiwa kuoga mara kwa mara. Alafu kama mtumishi aliyetangulia amesema kwamba mtu anatakiwa kuoga mara tatu ikiwezekana, isipokuwa wakati mwingine unaweza kuwa pengine katika hali za kikazi ikawa hakuna hayo mazingira ya kuoga viwango hivyo, lakini inatakiwa mtu awe anaweza kuoga kama mara tatu kwa siku. Alafu pia kuna kupiga mswaki, unatakiwa wewe unaweza piga mswaki ili uondoe harufu chafu na chakula kilichobakibaki katika kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Fuatilia maandiko haya. Nakupa tu haya maandiko, mengine utaenda kujisomea mwenyewe. Mimi sitachambua sana kwa sababu, lakini lazima tuambiane kwamba tunahitajika kuwa wasafi. Alafu pia wacheni niwape taswira moja. Kuna tofauti ya mwanamume na mwanamke. Kuna tofauti ya mwanamume na mwanamke. Wakati mwingine hata mazingira yakiwa mabaya, unaweza enda sehemu ambapo hakupatikani maji na nini. Mwanamume anaweza maliza siku mbili hajaoga, inaweza kuwa hali yake inaweza kuwa tofauti, lakini mwanamke akimaliza siku mbili hajaoga itakuwa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwetu watu na msemo wanasema kwamba mwanamke hapiti mto, hapiti maji. Yaani ni kwamba akipita maji lazima yale maji yatayagusa, ikiwa maana yake ni kwamba maumbile yako tofauti. Kwa hivyo kama wewe itakuwa ni mwanamke ama ni msichana, lakini unaweza kaa siku mbili hujaoga, ni hatari sana, ni kitu ambacho si cha kawaida ama hakipaswi. Haleluya. Kwa hivyo tuiangalie haya. Amosi 4 mstari wake ni wa 6. Na wapa maandiko yanayonena kwa habari ya usafi, kujitakasa, hasa usafi wa mwili ndio nazungumzia. Inaweza tokea ikawa baadhi ya haya maandiko nitakayokupa si kwamba actually yananena kwa habari za usafi wa mwili, kuna maana ya ndani ya haya maandiko, lakini nitagusia kile kipande kinachonena usafi kwa sababu tupate kumaintain katika topiki yetu. Haleluya. Twende msomaji,
Amosi mlango wa 4 mstari wa 6 inasema, mimi nami nimewapa usafi wa meno
mstari wa 6 ndio. Mimi nami nimewapa usafi wa meno katika miji yenu yote,
katika miji yenu yote na kutindikiwa na mkate
na kutindikiwa na mkate
mahali penu pote, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana.
mahali penu pote, lakini hamkunirudia mimi. Barikiwa mtumishi. Tunapata kwamba anasema na mimi nami nimewapatia usafi wa meno.
Nilikuwa ninazungumzia habari za usafi. Umeshaamka, umemshukuru Bwana, umekutana na relatives, umewasalimia na umeweka mambo sawa. Kuna usafi, unaweza fagia na pia unaweza jifanyia usafi we mwenyewe, kuna kuoga na pia unaweza piga mswaki ukapata kuweza kuyafanya meno yakatakata. Kwa hivyo anasema nimewapa usafi wa meno. Hii inazungumzia kwamba kuna haja ya kusafisha meno. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwa andiko lingine. Kuna kitabu kinaitwa Ruthu. Kitabu cha Ruthu tunampata mwanamke pale ambaye alikuwa anaitwa Ruthu, lakini alikuwa na mefia yake mtu mzima ambaye alikuwa anaitwa Naomi. Basi kukawa kuna habari za kwamba kuna matayarisho, kwamba Ruthi alikuwa anatayarishwa ili akapate kuweza kupata kitu chema hapo mbeleni, lakini ili apate kuweza kwenda huko na kukitafuta hicho kitu chema, kuna maagizo aliagizwa afanye. Hakuambiwa tu aende ajipeleke akiwa ananuka uvundo. Aliambiwa kwamba ajitayarishe katika hali fulani, ili sasa akifika kule awe atakuwa ni kama anapendeza. Mbona aliagizwa afanye hivyo? 3:3 Ruthu.
Ruthu mlango wa 3 mstari wa 3 inasema, basi wewe oga,
Ndio. Basi wewe oga,
ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga,
ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha alafu ndio uende kwenye uga.
walakini
Walakini
usijionyeshe kwake mtu yule,
usijionyeshe kwake mtu yule,
ila atakapokwisha kula na kunywa.
ila atakapokwisha kula na kunywa. Barikiwa msomaji. Tunaona kwamba huyu Ruthi anaagizwa na mevya yake Naomi. Kuna mpango ulikuwa unafanywa kwa sababu huyu Ruthi alitunza mwili wake na kuweza kuhifadhi maagizo ya Mungu. Lakini sasa huyu Naomi ambaye ndio anamwagiza Ruthi aweze kuyafanya haya, tunapata kwamba anampatia masharti, anamwambia lakini wewe oga kwanza, alafu ujipake mafuta. Nazungumzia habari ya kwamba lazima tukue wasafi, kwa sababu ukiutengeneza mwili katika hali ya kuoga na kuwa msafi unakuwa sawa. Ni aibu msichana asiyependa kuoga, asiyependa kufua. Ni aibu mvulana asiyependa kuoga na asiyependa kufua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hivyo ndivyo inavyotakiwa watu wakae katika hali ya muonekano ulio mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna watu hapa anavaa nguo ya ndani wiki nzima. Kweli uongo? Tuambiane ukweli, tuseme ukweli, kwa sababu ukweli huo unamweka mtu huru. Kuna mtu hapa anavaa nguo ya ndani wiki nzima, hafui wala habadilishi, alafu anakaa namna hiyo. Ni kitu kibaya kwa msichana anayeinuka ambaye anatarajia kwamba atakuwa mke wa mtu siku zijazo, ama kwa kijana ambaye anatazamiwa kuwa mume wa mtu siku zijazo. Ni vibaya. Natakiwa nguo ya ndani iwe inafuliwa kila siku. Natakiwa iwe inafuliwa kila siku na unabadilisha nyingine. Inatakiwa hivyo. Hata kama zitakuwa ni tatu, basi katika hizo tatu uhakikishe kwamba utakuwa unafua. Kila ukienda, kama ni kuoga, fua ubadilishe, maana hivyo ndivyo ambavyo itakuwa ni sawa ama inatakiwa. Sije ukaifanya nyumba ikabadilika kuwa na harufu nyingine. Tumesoma kitabu cha Ruth. Wacha tusome kitabu cha Yakobo 2 mstari wake ni wa 2. Nimesema haya maandiko yanaweza kuwa yana maana nyingine ya ndani, ndiposa ninaenda kugusa tu lile neno ambalo ninalihitaji katika topiki yetu katika kipande hichi ambacho tuko nacho. Yakobo 2 mstari wa 2.
Yakobo 2 mstari wa 2 inasema, Maana akiingia katika sinagogi
Ndio, Maana kiingia katika sinagogi
mtu mwenye pete ya dhahabu
mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akaingia na maskini
na mavazi mazuri, kisha akaingia na maskini mwenye mavazi mabovu.
mwenye mavazi mabovu.
Mstari wa 3.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna habari za watu wawili hapa ambao hawa watu wanatofautishwa na uvaaji. Ni kwamba mwingine ameingia akiwa amevaa pete ya dhahabu na mavazi mazuri. Halafu kuna mwingine ametajwa kuwa maskini, lakini anakuja akiwa amevaa mavazi mabovu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tumeambiwa huyu ni maskini, lakini kuna watu wanavaa mavazi mabovu si kwa sababu ya kuwa wao ni maskini. Ndiposa anasema inaweza tokea ikawa kiatu ni old fashion, kipige rangi, sawa eh? Kitengeneze at least kikue kizuri, sawa eh? Hata kama nguo itakuwa ni kama imechachuka, basi itengeneze ifue vizuri pia itakate, ili usije ukaingia mahali ukaonekana kwamba wewe ndiwe mbovu zaidi, kwa sababu mavazi yanaweza kumdunisha mtu na mavazi yanaweza kumuimarisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri utakuwa unanipata, si ni kweli? Wacha tuangalie kitabu cha Mithali. Niko katika sekta ya usafi, kisha nitaondoka hapo, si muda mrefu nitasonga mbele. We nisikilize. Mithali 30 mstari wake ni wa 12.
Mithali mlango wa 30 mstari wa 12 inasema, kuna kizazi cha watu walio safi
Ndio, ndio. Kuna kizazi cha watu walio safi machoni pao wenyewe,
machoni pao wenyewe, ambao hawakuoshwa uchafu wao.
ambao hawakuoshwa uchafu wao.
13.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kizazi kilicho safi machoni pao wenyewe. Ikisema kilicho safi machoni pao wenyewe ni kumaanisha nini? Wajua tunavaa nguo, kuna sababu kama mbili ama tatu ama hata nyingi tu za kwa nini tunavaa nguo. Ya kwanza, kusitiri uchi, ndio maana tunavaa nguo. Lakini ya pili, kwa sababu ya macho ya watu. Sawa? Unauona mlango, si mnaujua mlango? Mlango ule pale. Simaanishi ile opening, na maanisha ile inayofunga na kufungua. Sawa? Inaitwa shata. Ile shata ina kazi mbili. Ya kwanza inacheza kama pazia. Ya pili ni ya kufunga ule mlango kabisa, ndio mtu mwingine anayetaka kuingia asiingie. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika mavazi, ya kwanza ni kwa ajili ya kusitiri uchi, lakini ya pili ni kwa ajili ya macho ya watu. Si kama kuna mtu ananielewa. Kwa ajili ya macho ya watu. Kivipi? Ukiwa katika chumba chako unaweza kukaa uchi na hakuna matatizo, lakini ukitoka tu nje mbele za watu lazima uwe utakuwa umevaa. Kwa hivyo tunapata kwamba kukaa uchi sio dhambi, lakini unakaa wapi? Je, mahali unapokaa kuna watu wanakutazama? Kama kuna watu wanakutazama, basi haufai kukaa uchi. Unaweza kaa uchi ndani ya rumu yako, lakini ukitoka nje lazima uwe utakuwa umevaa. Na unaweza ona ni kama ni kitu kidogo, lakini hivi hapa si hapa tumekaa tu vizuri, hapa tunaongea kama ndugu, tunaongea kama watu wa Mungu, tunaongea kama watu walio na amani. Pakiingia mtu hapa, pakaingia kwa mfano hapo mtu amevaa madudedude hapo, ameweka mikoba michafu michafu ya kutoka nini, alafu akuja aanze kurukaruka hapa, mtapaondoka hapa kitini, mtaenda. Kwa nini muondoke? Na yeye ni mtu kama nyinyi. Kwa sababu mmemuona huyo amechafuka. Pili, pakiingia mtu hapa amevaa hot pant peke yake, akiingia hapa ndani, Concentration ya haya tunayoyanena yakaondoka kwa sababu ya kuwa amechafua mazingira. Ndiposa anasema kwamba kuna haja ya watu wakae katika hali ya usafi. Hilo andiko ambalo tumesoma linasemaje? Linasema kwamba kuna watu walio safi machoni pao wenyewe. Yaani ni kwamba akivaa yeye, haijalishi amevaa nini, lakini bora ameridhika yeye, hataki kujua kuhusu watu wengine. Hiyo ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili tupate kuweza kuwa safi, unatakiwa ukuwe safi wewe, uridhike wewe, halafu pia na watu wengine pia waridhike. Usiseme my dress my choice. Ukisema hivyo unamaanisha haujawajali wengine. Na nimesema maana moja ya kuvaa nguo ni kwa ajili ya macho ya watu wengine. Unaweza vaa nguo yako ikawa najisi watu wote katika hiyo area. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka nizungumzie hapa. Nimesema nifuatilie tu, alafu utapata kile ambacho nataka kukizungumza ni kitu gani. Kuna habari za, sijui niziteje, zinaitwa logo. Logo, eh? Logo ni nini? Kuna logo na trademarks and na vitu vingine tu ambavyo huwa ni kama ni vya kuchapisha. Kuna vitu ambavyo huwa vinahifadhiwa, vinawekwa na nini na mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kila symbol unayoiona ama logo ina maana yake. Nataka tuelewe katika hichi kipande kwa sababu nakizungumzia. Zile logo unazoziona zina maana yake, zina maana yake ya ndani, na zingine hata ziko dhahiri tu zikiwa zinaonekana wazi, si vitu vya kufichika. Sasa ili uonekane wewe ni msafi ama uonekane kwamba wewe ni mcha Mungu, uonekane kwamba wewe ni kijana mwadilifu, lazima pia uziangalie hizi. Unaweza sema kwamba mavazi ama logos hazina kazi ama hazina mchango wowote katika mteule ama kumnajisi mtu, lakini ziko na mchango zinafanya. Takupatia mfano. Bwana Yesu asifiwe. Brian, nataka kukutoa mfano. Usinichukie, mimi ni babako, usinichukie. Bwana Yesu asifiwe. Juzi siku ya Jumapili ulikuwa umevaa t-shirt fulani hivi. Hebu tuambie ilikuwa imeandikwaje? Njoo tu tuambie, usiogope. Tunafundishana hapa, si mtusi mtu, lakini nataka tufundishane. Tuambie ilikuwa imeandikwa.
Sexy zebra.
Ilikuwa imeandikwa?
Sexy zebra.
Ameitamka haraka ni mwoga. Ameitamka haraka ni mwoga. Ilikuwa imeandikwa na maandishi mekundu. Ndio nasema kuna haja ya kutazama ni logo gani unavaa. Mwamshe huyo. Yesu amerudi. Unaona? Kuna haja ya kuangalia ni kitu gani unachokivaa na ni logo gani ambayo imewekwa. Wewe utasema kwamba haina thamani ama haina maana, lakini hiyo kitu ina mchango. Mnajua kwamba kuna hizi zinaitwa tattoo. Mnajua kama tattoo inaishi ama hamjui? Tattoo inaishi. Ile imechorwa kwa mwili hivi alafu imestiki kabisa. Si ni picha tu, lakini ile kitu inaishi. Inaishi. Kuna maroho huwa zinafuata hiyo kitu. Kwa hivyo hiyo kitu inaishi. Sasa the same way logos, hizi logos na trademarks zinaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ile t-shirt ilikuwa imeandikwa hivi, ilikuwa imeandikwa sexy zebras. Ilikuwa imepigwa criss cross hivi. Ilikuwa imeandikwa sexy zebras. Nyinyi ni wasomi nyinyi. Mimi sijaenda shule. Nataka mniambie maana ya sexy ni nini? Masabu, maana ya the sexy ni nini? Ben, maana ya sexy ni nini?
Kitu kinachovutia.
Sawa? Kwa hivyo inatuambiaje? The word sexy ni inatoka from the word sex. Sasa imewekwa mkazo, iko na y pale mbele, kwa hivyo ikawa imeandikwa sexy. Sexy Ni muonekano unaochochea tendo la ndoa. Si kama kuna mtu anaelewa. Sasa inazungumzia yani ile inaonyesha muonekano ambao wazi ni kwamba unachochea habari ya tendo la ndoa ama ngono. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ya lile neno sexy, alafu ikawa imeandikwa zebras. Sasa hata wale zebras unaweza fikiria ni zebras, lakini sio zebras, kwa sababu habari ya zebra, kwa sababu aliyeandika haya maneno ni mtu na anaandika zebras ni mnyama. Sasa hawa zebras sio wanyama kama vile alikuwa anazungumzia, anazungumzia watu. Yaani ni kwamba mtu aliyejipiga, aliyejivalisha ama amejiweka katika hali ya kuonekana na uchochezi wa tendo la ndoa. Akawa ameivaa hiyo t-shirt na huenda labda hakuwa anaelewa maana yake, lakini hiyo t-shirt inazungumzia maneno hayo. Je, hii t-shirt kwa mfano ikija mbele ya kanisa na nini vitu kama hizi, inamtukuza Mungu? Niambieni tu nyinyi wenyewe, mimi sina haja kunini. Niambieni tu nyinyi, inamtukuza Mungu? Hapana, eh? Basi kama hapana, wacha tuambiane ukweli, kuna vitu vya kuangalia. Siku moja nikiwa hapa hapa, mimi nazungumza mambo ambayo mengine nimeyaona, mengine utayaona ni hadithi, lakini ndio nakuelezea hivyo na ndio nakuelimisha. Sije ukafikiria kwamba eti mambo yanafanyika tu hivi hivi. Kuna ndugu zetu genge fulani hivi la wahuni, wakora, sawa eh? Wanajiita wakali kwanza, sawa eh? Wana staili yao ya kuvaa inaitwa branding, wamejibrandi namna hiyo. Staili yao ya kuvaa, wacha niieleze kidogo. Mara nyingi huwa wanapenda kuvaa vishoti. Kuna vishoti fulani huwa wanavaa, vile vishoti vina maua maua, vile vishoti vina maua maua na majani, alafu yale majani mostly huwa ni ya bangi, alafu na miti miti mingine, lakini huwa ni vishoti. Alafu wanapenda pia viskafu, wanapenda viskafu ambao vile viskafu either vina rangi za nini za Jamaica ambayo inazungumzia bangi, alafu pia na vitu vingine vya kufanana na hiyo. Sawa, wanapenda. Alafu huwa wanapenda pia kuvaa vitu kama mapulova pulova za kama mikono mirefu. Unaweza ona mtu amevaa kidude kishoti alafu na kipulova kimefika huku. Alafu ingine tena kuna mashati fulani hivi ambayo yana mapicha ya watu wanywa damu hapa mbele, ambayo huwa imepigwa ni picha la mtu, unaona amekunywa damu kabisa, ametoa macho hivi kama gololi, ama ana makucha marefu hivi ameyatoa hivi tayari kuondoa uhai wa mtu. Mnayajua hayo mashati huwa yapo, ndugu zetu huwa wanavaa hayo. Sasa inafika mahali ambapo sina haja ya kuuliza kwamba huyu ni kundi gani. Nikimuona najua kwamba huyu ni kundi gani, kwa sababu ile ni branding yao na wanajijua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utafikiria kwamba ile kitu haiishi, lakini ile kitu inaishi, na ili utambulike lazima uonekane. Je, unafanana na nani? Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Petero pale, watu wanamfuata wanamwambia, hata wewe pia ni mmoja wao, kwa sababu wewe hata kutembea kwako wenyewe inaonekana wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Inaitwa kufanana. Je, wewe unafananishwa na nani? Kwa hivyo haya ni mavazi wao wamejibrand. Wakitoka mtaani tu hivi, hata ukikutana naye akiwa pale, najua yule yuko katika hiyo timu ya Wakali Kwanza. Alafu wana staili yao ya kunyoa, zinakuwa kubwa hapa, alafu huku ananyoa huku zinaondoka kabisa, lakini hapa alafu mara nyingi huwa hazichanwi, huwa zimekaa ziko na frap, yani ile ni staili yao, wamekaa namna hiyo. Ben, nazungumza uongo? Unawajua, si kweli eh? Wako Masabo pia unawajua, wako, na hivyo ndivyo wanavyokaa. Ile ni branding yao. Sasa je, wewe umejiweka ama umejihudhurisha kama nani? Haleluya! Jitazame sana, jitazame sana. Kuna andiko hapa Nilikuwa nataka tulipitie pia. Kitabu ni Timotheo 4, Timotheo wa kwanza 4:11 na 12. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 11 na mstari mwingine ni wa 12 tukiendelea.
Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 11 nasema, mambo hayo uyaagize na kuyafundisha.
Ndio. Ehe. Mambo hayo yaagize na kuyafundisha.
12.
Ndio.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako,
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako,
bali uwe kielelezo kwa waaminio
basi uwe kielelezo kwao waaminio
katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi.
katika usemi na mwenendo, katika upendo na imani na usafi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata kwamba usafi umetajwa tena hapa, lakini anazungumzia kwamba uyafundishe mambo haya, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Anayeagizwa hapa anaagizwa Timotheo na Paulo kwa sababu amekabidhiwa jukumu la kwenda kuwafundisha wengine. Sasa anaambiwa kwamba haya pia nayo uwafundishe na kuagiza kwamba uwafundishe haya. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali wewe Timotheo uwe kielelezo katika mwenendo, katika muonekano kwa hao wote wanaokukiri uchaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hapo mwisho inamaliza na usafi. Tulikuwa tuko katika hiyo kitengo ya usafi. Nafikiri nimeshapeana maandiko upande huo na nimeeleza kwamba mtu anatakiwa kuwaje. Juzi siku ya Jumapili nilikuwa kwa darasa ile ingine pale, nikawa ninafundisha mambo machache, lakini kuna tabia fulani nilikemea, na sikukemea kwa kuwa eti ni kama ninapenda kuongea, lakini ninaongea kwa sababu nimesema ninawapenda. Mimi ni baba, ni mzazi kama vile mzazi mwingine ama mzazi wako, na ukiharibika wewe, mimi nina amani gani? Kwa sababu wakati utakapoharibika mimi nafaidika na nini? Kizazi kitakuwa kimeharibika, kwa sababu huenda Beni unaweza kuwa mkwe wangu, mimi sijui. Sawa? Kwa sababu Mungu ndiye anayejua, na kama hutakuwa mkwe wangu unaweza kuwa mkwe wa mtu mwingine. Sawa? Sasa ukiharibika mimi nitakuwa nimefaidika na nini? Umeelewa? Kwa hivyo wakati ninapozungumza haya, ninazungumza kwa sababu nataka kumtengeneza mtu awe bora siku zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Nikazungumza kitu fulani pale. Hivi nikuulize Masabu, naongea na wewe sasa. Naongea na wewe. Nimesema usinichukie, mimi nafundisha kwa sababu baadaye utakaa peke yako, utakuwa kivyako, lakini mimi ninaongea, ninafundisha kwa sababu ninavyoongea na wewe ninaongea na hao watu wengine. Kwa hivyo si ati naongea na wewe personally, lakini ninaongea na watu wote. Ni nini kilichokusibu ukaenda kwa kinyozi ukamwambia nyoa hizi za huku alafu hizi za hapo uziache? Msukumo gani uliokupeleka ukafanya hivyo? Unaweza kuwaeleza hawa wengine wakapata kujua ni nini iliyokusibu mpaka ikafika mahali, ama ulikuwa unanyolewa unyolewe zote alafu stima zikakatika ghafla, alafu hazijarudi kutoka siku hiyo mpaka leo. Unajibu? Tuambie kama unalo jibu. Lakini ni nini kilichokusukuma? Ni ujana, usharobaro umekuingia. Juzi nikasema kwamba huu ni msukumo wa giza, si Yesu, si Roho wa Mungu anakusukuma, kwa sababu hizi nywele zinatakiwa kuwa level moja. Hivi niwaulize swali, nikisimama mbele yenu, do I look like a madman? Oh. Lakini kwa mfano hivi nikiziacha hizi zikimea vizuri, alafu baadaye niende nikazinyoe hapa, nikija hapa mbele wakati ninafundisha, mtanipatia heshima kama baba? Hamtanipa heshima kama baba. Kwa sababu gani? Nimeingia katika level ya wakora na watu wasiomcha Mungu. Salamu zangu itakuwa sio Bwana asifiwe, itakuwa ni mambo.
Sawa eh? Itakuwa iko namna hiyo. Hebu jaribu kuimagine, kwa mfano mtumishi Ongoro siku moja aziache zile nywele zake zikuwe kubwa kabisa, alafu aende akanyoe huku, alafu akuje asimame hapa akiimba nionapo amani kama shwari, lakini huku amepiga hivi, mtamchukuliaje? Kwa mfano nauliza tu, tunaongea nyinyi wanangu, mimi sikemei mtu na nawafundisha ili mpate kujua ni kitu gani mnachokifanya. Kuna mkono pale nyuma.
Naongeza point hapo, kuna kitendo kilichotendeka wakati tulipokuwa jela, wakati tumeshikwa na Injili.
Ndio. Ndio.
Kuna kijana kama huyu alitiwa ndani.
Ndio.
Sasa tukamuuliza, kijana, umeshikwa nini? Ah, mimi ni kwa sababu ya hizi nywele.
Kwa sababu ya hizi nywele
Alikuwa amenyoa hivyo. Sasa kuna wengine walikuwa wanafukuzwa, walikuwa wameshikwa tena kwa genge la kuvuta bangi. Sasa yeye wakati wanafukuzwa wale wakakimbia, walipokuja wakapishana na huyu pia akakamata kwa sababu ya zile nywele tu.
akakamatwa pia.
Yeye alisema hata ni nywele tu, hata alibidi atafute kijembe pale pale jela anyolewe kipara, lakini bado akabaki, tukamwacha jela.
Sawa?
Sasa kuna vitu vingine kama vijana tunaweza vifanya, lakini kukitokea kama tuseme msako wa polisi, utaenda wewe, utaenda.
Taenda. Amina, mtumishi barikiwa. Sasa nafikiri hiyo ni nyongeza, umepata kujua kwamba muonekano una mchango gani wa mtu. Juzi nikasema kwamba huo sio uungu, kuna ule msukumo wa ujana, na ule msukumo wa ujana unaelekeza kuzimu. Wacha tuseme hivi, katika muonekano kama huo, Mungu akiwa pale mbinguni anasemaje? Kijana wangu ameharibika kwa sababu nilimuumba na nywele zilizo flat, lakini ameenda kuziweka madoido alafu na vitu vingine vingine. Sio uungu, kwa sababu vile ambavyo umekaa hivi. Nikuulize tu mfano, Ben, juzi nilikuona na nilikuona ulikuwa umekata huku, saizi imemeamea, lakini ulikuwa umefanya hivi, sawa? Sina haja ya kukuficha sana kwa sababu nikikuficha hutakuona, sawa? Lakini ulikuwa umefanya hivyo, na baada ya kufanya wewe hivyo, wengine pia nao wamefanya. So unawaona eh? Kwa sababu wanaigiza mkubwa wao amefanya, alafu hakuna matatizo. Na tunaambiwa unatakiwa kuwa kielelezo. Basi kama unatakiwa kuwa kielelezo na wewe umefanya hivyo, hawa wengine watasemaje? Nywele zinatakiwa kuwa flat. Ukienda kinyozi mwambie zinyoe hizi nywele zangu tu flat rate. Hivi ni nani anayetaka kuolewa na teja kati yenu nyinyi wasichana? Kuna wale mateja wale wa oya wanakuja na wapi, kushoto kulia, ati kushoto, anasema basi mimi nalala mkono, lakini yuko hapo hapo, si ati anaenda wapi, anasema mimi nakimbia mkono wa kulia, lakini yuko hapo hapo, kwa sababu nyuke zinamtoka pale na hana habari. Nani angetaka kuolewa na mtu kama huyo? Nani angetaka kuolewa na mateja? Nao pale mateja wengine wako hapo Bamburi, marafiki zangu wengine nawajua hapo, naweza kuchukulia mmoja nimletee. Nani angependa kuolewa? Kila mtu anataka kuolewa na mtu aliye na akili zake timamu. Nani angetaka kuoa mvuta bangi hapo? Mtu yule anaitwa makurutu, wale wasiosikia, ukimwagiza hivi anakwambia hapana, utaniambia nini? Nani angependa kuwa mtu kama huyo? Hakuna. Sasa unataka mtu mzuri, lakini wewe mwenyewe ni fake. Wewe unataka mtu mzuri, lakini wewe mwenyewe ni fake. Ni fake kwa sababu gani? Hauko original. Mungu amekuumba hivi, umejiongeza na vitu vyako vingine, alafu unasema unataka mtu original. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kama una masikio utakuwa umenisikia na utakuwa umeelewa. Nimetoka hapo, naingia kwenye kipande cha mausia. Mausia, kuna mausia mengi tu yamegusiwa, ikiwa kipande ni hicho nilichokipeana, lakini kuna mausia mengi tu ambayo Biblia iliwaonya watoto ama iliwaonya watu kwamba wakapate kuweza kufuata na kuweza kuyasikiliza hayo. Wacha tuende kwa kitabu cha Mithali 4. Yamkini hata huenda hichi kitabu kimepitiwa, lakini wacha tukipitie tena, tunaweza pata kitu chengine hapo tukaongezea. Mithali 4, anza mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Methali mlango wa 4 mstari wa kwanza inasema, wanangu, yasikilizeni mauasi ya baba yenu,
Ndio. Wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu,
tegeni masikio mpate kujua ufahamu.
tegeni masikio mpate kujua ufahamu.
Mstari wa pili, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri,
Ndio. Kwa kuwa ninawapa mafundisho mazuri,
msiiache sheria yangu.
msiache sheria yangu.
Mstari wa tatu, maana nalikuwa mwana
Ndio. Maana hata mimi nalikuwa mwana wa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu.
kwa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu. Mstari wa 4, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu,
Ndio. Naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi.
shika amri zangu ukaishi.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Suleiman. Huyu ni Suleiman akiwa anayazungumza maneno haya, anakiri, anasema hata mimi pia nami nilikuwa mwana wa baba yangu, mpole, mwaminifu, nikayashika mausia ya baba yangu. Kuna wengi ambao leo wakionywa na wazazi wao hawataki kusikia, anaona ni kama ni kupigiwa kelele, anapigiwa kelele. Ndio lile andiko ambalo alikuwa anasema zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe, lakini nguvu za ng'ombe zina faida kubwa. Utakosa kupiga kelele, lakini ile faida ya kupiga kelele ama kukuonya wewe, ya uone usumbufu mpaka uone tafashi katika roho yako, itakuwa na faida kubwa kuliko nikikunyamazia, utapata hasara kuu. Bwana Yesu asifiwe. Inasema kwamba yasikilize maneno yangu na usiyaache. Kwa hivyo kama tungekuwa ni watu tunasikiliza mausia na kuyashika na kuyafuata, hatungepatwa na matatizo na mambo mengi yasiyokuwa mema. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 13 mstari wa kwanza. Soma.
Methali mlango wa 13 mstari wa kwanza inasema, mwana mwenye hekima
Ndio. Mwana mwenye hekima
husikiliza mawasi ya babaye,
husikiliza mausia ya babaye,
bali mwenye dharau hasikilizi maonyo.
bali mwenye dharau hasikilizi maonyo.
Mstari wa pili, mtu atakula mema.
Ndio. Tosha mtumishi. Inasema kwamba mtu mwenye hekima huyasikiliza mausia ya babaye, lakini mtu mwenye dharau huyadharau. Sawa? Tunaweza kuwa tunaambiana hapa, lakini kuna mwingine anasema mbona akizungumza anazungumza kuhusu haya, kwa sababu nataka upone, nataka uwe waona mzazi mzuri ama baba mzuri ama mzee mzuri kwa sasa au mama mzuri kwa sasa ambaye wewe unamuona sahihi ni mzuri, alianza kuwa kijana mzuri, alafu ndio akaja akawa mama mzuri, kwa sababu huwezi kuwa mtu mzima mzuri kama haujakuwa kijana mzuri. Sasa watu huwa wanaharibikia hapa. Usipopata haya maonyo, utaendelea mpaka mwisho utakuwa mtu mzima, lakini utakuwa baba mbaya. Sawa? Hivi tunaambiana maneno haya, unaweza chukia ama ukasikia nini, lakini wakati utakapokuwa umepata nyumba yako na umeolewa, unaonaje ukipata mwanamume ambaye akifika ni mandondi tu, anakutandika madude, unakula madude tu, yaani ukija anatengeneza alama za kumea pembe huku na huku, akikugonga hapa panafura na hapa panafura, yaani unakuwa maalama maalama, alafu hakuna amani, hakuna upendo, haachi chochote, hakuachii pesa na mambo kama hayo. Unaweza kuja kupate wewe muishi vizuri, lazima niwe nitakuwa nimemtengeza, lazima nimuimarishe, lazima nimuonye, lazima nimuweke katika njia ya sawa.
Alafu wewe nawe, ili hatimaye ukuje ukuwe mke wa mtu mzuri, lazima nikuonye, lazima nikutengeneze, ndiposa yule mwingine akija aje apate mke ambaye ameiva akiwa yuko tayari kwa kuwa ana tabia njema. Bila hivyo utakuwa na sarakasi na hata juu mbinguni pia. Haleluya. Twende kwa kitabu cha Mithali tena 5:1-2. Mausia. Je, unasikiliza uambiwayo? Unapenda kuonywa? Unapoonywa unasikiliza, huyu kwa nini anasema hivi? Alafu hakuna kitu ni, yani ama niseme ni kitu cha ajabu kwamba eti kuna mwingine anaweza fikiria hivi, labda tuseme maneno haya mimi ndo nayaongea, hakuna mtu mwingine ameyaongea, hakuna mtu mwingine ameshawahi kuyaongea, hata kama si hapa, huko nje hakuna mtu ameyaongea, hakuna mtu ashawahi kusema kwamba lakini huyu, ama tuseme tu vile ulivyojiweka, hata ukitembea tu hivi na huo mnyozi wako umekaa hivi, ukitembea hivi, watu wanaweza kukuita we ni mteule. Mteule anavyojiweka, unaweza fananishwa na yale magenge ya wajambazi kwa sababu ya jinsi ulivyojiweka. Soma.
Methali mlango wa 5 mstari wa 1 inasema, mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako, nzisikie akili zangu.
Ndio mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako uzisikie akili zangu.
Mstari wa 2,
Ndio
upate kuilinda busara,
upate kuilinda busara na midomo yako iyahifadhi maarifa.
na midomo yako yahifadhi maarifa.
Bwana Yesu asifiwe. Midomo yako iyahifadhi maarifa. Haya ni maonyo tu, tunaambiwa kwamba tupate kuweza kusikilia mausia ya wazazi. Wacheni niwaambie, ujana huwa unakuja kwa kasi, alafu huwa una tamaa nyingi. Ujana huwa unakuja kwa kasi, alafu huwa unakuja na tamaa nyingi. Na tusipoambiana utaenda utatumbukia mahali ambapo sipo. Sasa sikiliza haya mausia kwa sababu yatakusaidia baadaye. Juzi tukasoma andiko la Timotheo wa pili 2 mstari wake ni wa 22. Inanena pale ni Timotheo bado anaagizwa, anasema, anaambiwa kwamba zikimbie tamaa za ujanani. Yaani ujana una tamaa zake ambazo huwa unasukuma kwamba ikatendeke. Ndiposa nimeuliza swali nikasema, ni nini kilichokusibu mpaka ukamwambia kinyozi nyoa hizi za huku za huku, lakini hizi za hapa zibakie? Jibu limekosekana. Ni ujana ule, ile inaitwa tamaa ya ujanani. Sasa imekusukuma. Alafu nyuma ya tamaa ya huo ujanani, anayesukuma hizo tamaa ni shetani, yuko hapo nyuma anasukuma, anakwambia fanya hivi, fanya hivi, kesho kutwa jaribu hii, kesho kutwa vuta hii, alafu baadaye hautakuja tena hapa, alafu tutakuwa tumekupoteza, na sitaki upotee. Bwana Yesu asifiwe. Inazungumzia habari ya tuzikimbie tamaa za ujanani. Timotheo wa kwanza 5, soma mstari wa 24 na 25.
Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 24 inasema, dhambi za watu wengine
Ndio. Dhambi za watu wengine zidhahiri,
zidhahiri, zitakungulia kwenda hukumuni,
zinakimbilia kwenda hukumuni,
wengine dhambi zao zawafuata.
wengine dhambi zao za wafuata.
25.
Ndio.
Vivyo hivyo matendo yaliyo mazuri
Vivyo hivyo matendo yaliyo mazuri ya dhahiri,
ya dhahiri, wala yale yasiyo dhahiri
wala yale yasiyo dhahiri hayawezi kusitirika.
hayawezi kusitirika.
Bwana Yesu asifiwe. Inasema dhambi za watu wengine zinaonekana waziwazi na matendo yao yanawafuata, na hizi zinaelekea hukumuni. Sawa? Nikasema kwamba hatuhitaji kuuliza huyu mtu ana wazimu, hatuhitaji. Kwa nini niulize huyu mtu ana wazimu wakati anaonekana? Mwenyewe amekataa kuoga, mwenyewe amekataa kuvaa nguo nzuri, amekataa kuvaa nguo ambayo inamstiri, mwenyewe amekataa kuchana nywele, mwenyewe amekataa kuweza kuenenda katika uadilifu. Utamuona labda ni njiani anaokota ni makaratasi akiweka mahali, ana likoba lake halieleweki, anavaa magunia na vitu vingine vya takataka, yuko kwenye majaa na nini. Na haja ya kuuliza huyu mtu ana wazimu kweli? Hata nikiuliza huyu mtu kwani ana wazimu, basi sinaonekana mimi pia nami nimepungukiwa, kwa sababu huyu mtu yuko dhahiri, inaonekana. Sawa? Kwa hivyo inatuambia kwamba kuna haja ya ujione kwamba wewe ni nani. Usije ukajiweka kama mtu asiyeenda mahali popote. Sawa? Usije ukajiweka kama mtu asiyeenda mahali popote. Sasa dhambi za watu wengine zidhahiri, zinaonekana wazi, na anasema kwamba hizi dhambi zinaelekea katika hukumu, kwa sababu tayari inaonekana wazi kwamba hawa watu hawako katika hali ya uadilifu. Kitabu cha Luka usisome, mimi naongea tu. Kitabu cha Luka nafikiri ni 6:43 hapo, na kuna maneno inazungumza hapo, inasema kwamba kila mti hujulikaniwa kwa matunda yake. Kila mti hujulikaniwa kwa matunda yake, kwa sababu kile ambacho kiko ndani ndicho huwa kinakuja kinakaa huku nje. Kwa hivyo hauwezi kusema kwamba eti mimi ni msafi wa roho wakati huku nje kumekaa vibaya. Ukiona huku nje kumekaa vibaya, ujue imeanza ndani. Sawa? Kwa hivyo ule muonekano wa mtu ndio nikawa nasema wale ndugu zetu, ukiwaona tu hivi unajua huyu ni memba, yule ni mmoja wao. Watafuti sana. Yule ni mmoja wao, kwa sababu vile amejiweka tayari inaeleza kwamba huyu ni mmoja wao. Ndani yako inaweza kueleza kwamba wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Ninaelekea mwisho mwisho ili tupate nafasi ya kupumzika mapema, na pia kesho ni siku pengine tunaweza songa mahali, lakini ninakwambia uzingatie uadilifu, kwa sababu huo uadilifu utakupatia tikiti ya ufalme wa mbinguni, alafu utaheshimiwa pia hapa duniani. Lakini ukiacha haya utakosewa heshima hapa duniani, alafu pia utaukosa ufalme wa mbinguni. Wakati anaposema kwamba mtu awaye yote asiudharau ujana wako, sasa si mpaka wewe huo umejiheshimu, kwa sababu kama utakuwa hujiheshimu utakosaje kudharauliwa? Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuthibitisha maandiko ili nisije nikawa ninaongea hewani. Nikiongea hewani itakuwa kama naongea hadithi zangu, na nikiongea hadithi zangu itakuwa hainifaidishi wala itakuwa haikufaidishi wewe. Nilikuwa nimesema ni Luka 6:43 inasema, kwa maana hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina yake njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu muovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Bwana Yesu asifiwe. Muonekano wako na jinsi vile unavyojiweka kama sharobaro sharobaro ama kama genge genge fulani hivi, itakuwa inaeleza pia ndani yako imekaaje. The more unakaa rafu huku juu na kuonyesha hizo mitindo mitindo na mastailo na manini na mavitu zingine zingine, inadhihirisha wazi kwamba moyo wako pia hautishiki hata kumwaga damu. Yaani ni kwamba unaweza ungana na wale jamaa ukapiga mtu ngeta na mtu akachukuliwa pochi zake, alafu pesa mkaenda mkagawanya mbele mbele, Alafu kesho unasema si mimi. Jina lako likienda kwenye listi, wakati watu wanatafutwa ili wapate kudondolewa, lawama itatoka kwamba huyu si mmoja wao, lakini wewe ni nani? Sawa, eh? Hilo andiko linaeleza kabisa kwamba katika hazina mbovu ya mtu kutoka kwa moyo wake ndipo hutamka hapa kwenye kinywa. Kwa hivyo hauwezi kuwa mbaya huku nje alafu niambie ndani ni mzuri, haiwezekani, kwa sababu neno linakataa. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, nisomee kitabu cha Mathayo 12 mstari wake ni wa 34 kama sikosei.
Mathayo mlango wa 12 mstari wa 34 inasema, enyi wazao wa nyoka,
Enyi wazao wa nyoka,
mwawezaje kunena mema
mwawezaje kunena mema
mkiwa wabaya?
mkiwa wabaya?
Maana kinywa cha mtu
Maana kinywa cha mtu
hunena ya wazao moyo wake.
hunena ya wazayo moyo wake.
35.
Ndiyo, mtu mwema
Mtu mwema katika akiba njema
katika akiba njema hutoa mema, mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Sasa nikuulize swali, ukiniambia kwamba kuna watu wana utakatifu wa, anasema ana utakatifu wa rohoni, atakwambia kwamba Mungu anaangalia ndani lakini haangalii nje. Kwa hivyo yeye anajiita ni msafi ndani, lakini nje inasemaje? Kwa sababu ukitakata ndani, hiyo huko kutakata kwa huko ndani kutafundisha nje. Huo utakatifu wa ndani ndio utakao modify huku nje kuonekane kusafi. Kwa hivyo haiwezekani kwamba uone mtu ambaye atakuwa ni mchafu huku nje alafu ndani awe ni mzuri. Haiwezekani. Hauwezi kupata jino safi katika mdomo unaonuka. Haleluya.
Amina.
Nataka muyaangalie haya. Nataka muyaangalie haya kwa sababu wacha tusome andiko moja la mwisho nikitamatisha tamatisha. Tukikutana, kama tukibahatika kukutana kesho, tutaendelea nafasi ikipatikana. Mimi nilikuwa kwa leo ninawaambia tu haya ili mpate kujua kwamba nyinyi ni akina nani. Kama mti ulio mwema, mtu anayeukiri uchaji wa Mungu anavyo anavyostahili kukaa. Usije ukaniambia kwamba mimi kwa sababu ni kijana lazima nivae hivi. Hapana, Mungu hajaidhinisha kwamba kijana huvaa hivi. Unaitwa uchafu. Unaitwa uchafu. Timotheo wa pili hiyo 2:22 ndio ile ambayo tulikuwa tunaizungumzia. Ni vizuri tuihakikishe ili sasa mpate kujua kwamba hizi sio hadithi tunaongea, sio hadithi tunaongea, ni maandiko, na anayenena hivi si mwingine ni Mungu. Utakapo ya dharau haya na kuyaacha, utakutana na kitu fulani hivi. Umefika? Ehe, inasemaje?
Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 22 inasema, lakini zikimbieni tamaa za ujanani,
Ndio. Lakini zikimbieni tamaa za ujanani,
ukafuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamuitao Bwana kwa moyo safi. Kuna watu ambao wanamuita Bwana lakini si kwa moyo safi. Sawa? Ukisoma mstari wa 19 inasemaje? 19. Ukisoma 2:19 hiyo kitabu hiyo hiyo.
Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 19 inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii,
Ndio. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii,
Bwana awajua walio wake.
Bwana anawajua walio wake.
Na tena kila alitajaye jina la Bwana
Na tena kila alitajaye jina la Bwana auache uovu.
na uache uovu.
Kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Anasema Bwana anawajua walio wake. Wewe ni wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Wewe ni wa nani? Kuna maandiko mengi tu. Unaweza dharau, unaweza ona ni kama ni mambo gani tunaongea hapa, lakini ndio ukweli wa Mungu. Nikimalizia tu juu juu tu kitabu kimoja ni Wagalatia. Wagalatia 1, soma mstari wa 10. Wagalatia 1 mstari wa 10.
Wagalatia 1 mstari wa 10 inasema, maana sasa
Ndio, Maana sasa
ni wanadamu ninaowashawishi
ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu?
au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu?
Au nataka kuwapendeza wanadamu?
Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo.
Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, nisingekuwa mtumwa wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hili andiko linasemaje? Hivi si nimeanena tu mambo mengi, tumezungumzia habari za maombi, nikatoka hapo nikaruka nikazungumzia habari za salamu na kusalimiana, nikatoka hapo nikazungumzia habari za usafi, na hivi sasa ninazungumzia habari za mahusiano. Nikagusia tu habari za muonekano na watu wanavyostahili kukaa, ili usije ukajifanyia vitu vyako kiholela. Kuna mwingine anasema yamenenwa haya yote lakini mimi siwachi. Paulo anasema hivi, anasema ninaostahili kuwashawishi ni akina nani? Je, ni mshawishi na mshawishi mwanadamu abadilike kufuata Mungu, ama ni Mungu ndiye nimbadilishe? Yani Mungu ndiye abadilike kukufuata wewe mtu? Hilo andiko linasema hivyo. Linasema kwamba Paulo anasema hivi, ninayemshawishi ni nani? Ni mwanadamu ili apate kuweza kumfuata Mungu, ama ninamshawishi Mungu afuate mwanadamu? Hilo andiko linasema hivyo. Sasa ukifikiria labda ninayanena haya maneno ni yangu, ni sawa, lakini siku moja utakuja kuwa shahidi wa haya. Simama kwa miguu yako, funga macho upate kushukuru kwa ajili ya kipindi hiki tulichokuwa nacho. Mwokozi Yesu uliye mtakatifu, Mungu wa miungu, tunakuabudu Bwana, tunasema ni asante kwa wema wako. Bwana, umekuwa pamoja nasi katika fundisho hili. Tazama Bwana, umesema ukapate kuzidi kuhubiri ukweli ili watu wako wakapate kuimarika. Nimesimama mahali hapa Bwana, umenitia ujasiri, nimepata kuweza kuyanena niliyoyanena, si ya kwangu bali ya kwako. Wacha Baba yakapate kuweza kuwa msingi ndani ya mioyo ya wote waliosikia, wakapate kuweza kubadilika na kurekebishika Bwana. Atakayeweza kusikia na kutii Bwana atapata kuweza kufadhiliwa nawe, kwa maana umesema unawapenda wale wakupendao na wanaokutafuta kwa bidii watakuona. Mwokozi Yesu, na wakabidhi vijana hawa mikononi mwako, nikitambua kwamba Baba kuna tamaa nyingi za ujana ambazo zinawasukuma Baba kutenda yasiyokuwa mapenzi yako. Mwokozi Yesu, ninavunja kila ngome za yule mwovu, kila msukumo wa giza, kila tamaa mbaya ambazo zimeingia Bwana kuwafanya hata wauache uadilifu na kuweza kuyatenda yasiyopendeza. Ninavunja hizo maroho nikisambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana uliye Baba yetu, nazidi Baba kukabidhi watu hawa mikononi mwako, katulinde na sisi Bwana, ukazidi kutupatia kinywa chenye kunena ukweli. Tutie ujasiri Bwana, ukatutie nguvu, katupe hata ufasaha katika yote tutakayoweza kuyafundisha Bwana.
Wacha Baba neno lako likawe nguzo na msingi ili tukazidi kuimarika. Nasema ni asante kwa uwezo wako, asante kwa kuwa utazidi kuwa pamoja nasi, utatuongoza, utatulinda Bwana, hata tutakapotamatisha Baba ibada hii. Naomba Yesu Roho wako akazidi kuwa kiongozi, ukatulinde na kutuelekeza, tukajue jinsi ya kuenenda inavyokupendeza wewe. Nasema ni asante kwa kuwa unaweza, asante kwa kuwa utazidi kuwa pamoja nasi, na ni kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.